Haliwezekani ukaingia katika Uislamu na kila anayebakia nje ya Uislamu unampatia jina yake na unamdhalilisha huko nje, unabaki wewe peke yako ndio Muislamu. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za Khawarij. Na naam, hata hapa mtaani kwetu zilipoingia sifa hizi za ukhawariji, ikaingia manhaji hii ya ukhawariji, wapo watu ambao kwamba waliingia na hamasa mingi, waliingia na matatizo mengi, ikawa wengine watu waliokuwa kando hawa ni makafiri, hawana maana, wamepotea. Ikawa ni a matter of time, mwisho hata swala leo hii watu hawaswali. Watu waliingia na hamasa vile anavyoashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia kwenye dini ya Uislamu na hamasa na spidi ya hali ya juu, na kutoka kwao kadhalika ni kutoka kwa spidi hiyo hiyo. Utamshtukizia tu from nowhere, yeye ametoka kwenye dini, humpati tena akiswali, pengine sababu atakaotoa ako juu ya amni yake, anakumbuka watu wa adhabu. La yarji'una hatta yartadda ala fuqihim hum shiraru lkhalqi wal khaliqa. Watu hawa ni waovu zaidi katika viumbe wa Allah wanadamu, na ni waovu zaidi katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wanyama. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewajalia watu hawa ni watu ambao kwamba sifa yao ni mbaya zaidi kuliko wanadamu wala wanyama. Tuba liman qatalahum wa qataluhu, hongera kwa yule ambaye kwamba atakayepigana na hao watu. Watu hao usisahau, yaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'ani zaidi ya mimi na wewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuba liman qatalahum wa qataluhu, hongera kwa yule ambaye kwamba atakayepigana na wao akapambana na wao, imma awaue wao ama auliwe yeye. Hawa ni makhawarij. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaendelea akitueleza miongoni mwa sifa za watu hawa ni ipi? Suul fahmi lilqurani, ni kufahamu potovu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hum yukthiruna qira'ata alqur'ani wastidlali bihi, wanakithirisha kuisoma Qur'ani na kutoa dalili kwa hiyo Qur'ani, lakin duna fiqhihi wa ilmihi, lakini pasipo na kuifahamu Qur'ani hiyo, pasipo kuwa na ufahamu na ufukaha kwa wao, ili kuweza kuitambua maana sahihi ya Qur'ani. Bal yad'una ayatihi fi ghairi mawdhi'iha, bali wanachukua aya wanaiweka sehemu nyingine, sehemu ambayo kwamba aya hiyo haitakiwi kuwekwa. Lihadha jaa wasfuhum fil ahadith yaqrauna alqur'ana yahsabuna annahu lahum wa hum alayhi. Watu hawa wanaisoma Qur'ani wakijaribu kutafuta aya ambayo kwamba itawasapoti wao na itawasaidia wao, lakini inakuwa jambo ni kinyume. Aya hiyo inakuwa inawaporomosha wao na inakuwa ni sababu ya wao kutopata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Imamu Nawawi katika sharhi yake ya Sahih Muslim, laisa hadduhum min alqur'ani illa mururahu ala lisani, watu hawa hawapati chochote katika kusoma kwao kwa Qur'ani illa kucheza kwa ndimi zao tu. Fala yujawizu taraqiyahum liyasila qulubahum, haipiti kwenye koromoyo zao ili Qur'ani hiyo ipate kufika kwenye nyoyo zao. Walaysa dhalika huwa almatlubu, bali almatlubu ta'aquluhu wa tadabburuhu biwuqu'ihi fil qalbi. Na malengo ya kuisoma Qur'ani siyo malengo ya kubaki kwenye ndimi, bali ni malengo ya kufika mwanadamu aweze kutia akili na kadhalika, aweze kutia mazingatio ndani yake. Na anasema kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kanat al-bid'u al-ula mithlu bid'ati al-khawarij inma hiya min su'i fahmihim al-Qur'an. Na ilikuwa potovu ya kwanza katika mapotovu yote ni upotovu huu wa makhawarij, ambao wao walijalia kutotaka kuifahamu Qur'ani vile ilivyotakikana, Bali walifata matamanio yao wao. Na kadhalika anasema Imam Ibn Hajar, kana yuqalu lahum alqurra lishiddati ijtihadihim fi tilawati wal ibadati illa annahum kanu yataawwaluna alqur'ana ala ghairi almuradi minhu. Walikuwa hawa watu wakisifiwa na sifa kwamba wao wanasoma sana Qur'ani kwa juhudi zote, kwa kufanya ibada kupitia Qur'ani hiyo, illa annahum kanu yataawwaluna alqur'ana ala ghairi almuradi minhu, bali walikuwa wakitafsiri Qur'ani pasipo na yale makusudio ambayo kwamba Qur'ani imeweka. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano au sifa miongoni mwa sifa ya Mayahudi, ambayo ndio sifa hii ya wao kutotaka kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu, hawa makhawarij. Allah anatueleza, anawaeleza ama akiwauliza Mayahudi, afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, je, nyie mnakufuru baadhi ya kitabu cha Allah, bi maana mnafata baadhi ya vitu na mnakufuru kadhalika baadhi ya vitu. Fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hapana malipo kwa mwenye kufanya hilo ila atapata udhalilifu kwenye dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, nikitoa mfano miongoni mwa aya ambazo kwamba zinazotumika kwa ubaya na kikundi hichi cha makhawarij ni aya ya kutaka kumtoa kila Muislamu katika manhaj au katika mila ya Uislamu, ambayo ni ile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Naam, yoyote ambaye kwamba asiye hukumu kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul kafirun, hao ndio makafiri, hao ndio waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uwazi wa aya iko hivyo, aya iko direct. Asiyehukumu kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye amekufuru. Swali linakuja, akullu man la yahkum bi hukmi Allah fahuwa kafir? Kila anayehukumu kwa hukumu isiyokuwa hukumu ya Allah, je, amekufuru na ametoka katika mila ya Kiislamu? Faljawabu la, hapana. Aya hii kushuka kwake vile ameipokea Imam Ahmad na Imam Muslim na wasiokuwa wao kutoka kwa Barra, anasema marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam biyahudi Muhammad, alipita mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa Myahudi, yani Myahudi alipita mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Myahudi huyu amepakwa pakwa rangi nyeusi kwenye uso wake. Fadaahum, akawaita hawa watu pamoja na yule aliyepakwa rangi. Faqala hakadha tajiduna fi haddi zani fi kitabikum, je, hivi ndio mnaipata kwenye kitabu chenyu kwamba yule anayezini anapakwa rangi hivyo? Au ni kipi ambacho kwamba mnachokipata, na hasatan akiwa ni mzinifu aliyeoa? Wakamwambia, qalu naam, hukumu hiyo iko kwenye kitabu chetu. Fadaa rajulan min ulamaihim, akamwita mtu mmoja ambaye kwamba anaketi ni mmoja katika maulama wa Mayahudi, akamwita njoo, unshiduka billahi alladhi anzala at-taura ala Musa, na kuapisha kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyemteremshia Musa kitabu cha Taurati. Tajiduna hadda zina fi kitabikum, je, hivyo ndio vile mnavyopata adhabu ya mzinifu kwenye kitabu chenu? Faqala la wallahi. Yule alim kwa kuhifadhi heshima yake na ilmu yake akamwambia, kusema ukweli haiko hivyo. Anayezini hapakwi rangi kwenye uso, bali anayezini anapigwa mawe mpaka kufariki, akiwa ni zani muhsin, anafanyiwa rajmu mawe mpaka afariki. Asa maulama wanaizungumzia aya hii, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, asiyehukumu kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaifasiri aya hii kupitia sababu ya kushuka aya hii. Aya hii ilishuka kwa hao Mayahudi, mwanzo wamehukumu bighairi ma anzala Allah, wamehukumu na hukumu ambayo kwamba hajaiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyatan, nasabu dhalika alhukmu Walipoulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndo vile kitabu chenu kimehukumu, yani hukumu hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakasema naam, ndiyo imetoka kwenye hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ikawa ni sababu ya wao kutoa kwenye mila moja kwa moja. Ndiposa maulama wakaweka baadhi ya dhawabit na baadhi ya masharti ya Muislamu kutoka kwenye dini wakati anahukumu pasipo na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kabisa, man sharaa ghaira ma anzala Allah. Ya kwanza itimie, mtu atakaye kuja na sheria ambayo kwamba hajaiteremsha Allah. Ya pili, an yajhada au an yankara hukma Allah azza wa jalla. Pili, umekuja na sheria mpya kisha ukachukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaipiga vita sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, man sawa baina hukma Allahi wa hukma at-taghut, yule ambaye kwamba atakayefanya usawa kwamba hukumu hii na hukumu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala zote ziko sawa, hazina tofauti. Hapo ndo mtu huyu inakuwa wewe umekufuru kwa neema ya Allah, umekufuru kutoka kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni kwa kuzuia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na sababu yoyote ile. Naam, pengine mimi ni amiri daula, nimekuja nimehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimwambia jamani, huyu mwizi tumpelekeni polisi. Nimehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, nimefanya usawa baina yake na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au je, nimesema bora hukumu bora ni hii ya kukata mkono tuiache kando? La, haijatamkwa hivyo, na hutakiwi umkufurishe mtu ila panapotoka vitu viwili, imma an yantuqa dhalika ar-rajul au yustantaq, imma yule mtu atamke aseme naam, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ubora, hukumu iliyokuwa na ubora ni hii hapa. Sio bimujarrad mtu amehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ukamtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni makosa na haifai kwa Muislamu kulifanya hilo. Na hapo ndio mahali wanafanya tasallul hawa makhawariji kuwakufurisha kila mmoja anaishi kwenye dola ambayo kwamba sio dola ya Kiislamu, bali wanasahau kwamba lillahi alhamdu, ni dini yetu ni dini ambayo kwamba ni nyepesi, ni dini ambayo kwamba imemfanyia kila mmoja wepesi katika njia moja au nyingine. Bali utawapata hawa watu wanafata matamanio yao wakati wanapoona maslahi zao, lakini pamoja na hivyo hawakufuriki. Mmoja mwaka uliopita 2022, tulipokuwa tukiwahimiza Waislamu waende wapige kura, mmoja katika vijana akatupata, tulikuwa pamoja na imamu, akatueleza kwa nini sisi tunawaambia watu wa hukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kijana huyu mdomoni ameekelea ketepa, anatafuna ketepa, miraa, miguka hasa, majani ya mbuzi ndio anayatafuna. Nikamuuliza, kula kwako miguka hiyo umehukumu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kula miguka mtu amehukumu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Miguka ni katika vyakula ambavyo kama amehalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, ama waulaji miguka hapa ni wengi, wallahu almusta'an. Mbona watu wajibu? Ulaji miguka ni halali au ni haramu? Ni haramu, sio? Mwenye kukula amehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah, hajahukumu. Manake aya imekuja, waman lam yahkum bima anzala Allah. Waman katika kwenye lugha ya Kiarabu inapokuja herufi kama waman lam yahkum, waman ni katika hurufu ambazo kwamba zinakusanya, tufidu al-umum, inakusanya kila mmoja, haibagui. Waman lam yahkum bima anzala Allah, wal ma'u kadhalika ni katika alfadhu al-umum, tufidu al-umum, ni katika alfadhi ambazo kwamba inakusanya kila hukumu, iwe ni nyepesi iwe si nyepesi. Waman lam Nyuma tutoe salamu. Ukiingia uanze kutoa salamu, umehukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah. Alayhi salatu wasalam ametufundisha anakula biyamina, tule kwa mikono yetu ya kulia. Atakayekula kwa mkono wake wa kushoto amehukumu na hukumu isiyokuwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kadhalika ni kafiri? Hiyo nikamuuliza huyo kijana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba, manake nilipomuuliza akaniambia hii bana, natafuna ni udhaifu wangu tu, ni matamanio ya nafsi. Nikamuuliza, Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba anayechukua matamanio yake kwamba ndiyo mola wake? Wewe ushasema kwamba ni matamanio ya nafsi yako, kwa hivyo nafsi yako ndio mola wako tayari. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye kwamba anayemchukulia mola wake au anayechukulia nafsi yake kwamba ndio mola wake kwa kufata matamanio yake. Wallahu almusta'an. Kuli hichi ndugu zangu Waislamu, muda mwingine inatufanya tujiulize, lam yaish an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min baini ghairi almuslimin. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajaishi pamoja na wale wasiokuwa Waislamu? Kwani sisi ndio wa kwanza ambao kwamba tunaishi na wasiokuwa Waislamu? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaishi na wasiokuwa Waislamu? Bal kana lahu khadiman yahudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mfanyikazi wa nyumbani au mjakazi wa nyumbani ambaye kwamba alikuwa ni kijana wa Kiyahudi. Kaifa kana almuamala bainahu wa baina an-nabii sallallahu alaihi wasallam, muamala wake ulikuwa vipi baina yake na kijana wa Kiyahudi? Anapata magonjwa kijana, anaenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume anatoka kwake anaenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Na huyu ndio mtume tunaambiwa kwamba maamrisho ya Uislamu sie ni kutowaamiliana na hawa watu kwa wema. Wallahu almusta'an. Bal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yantiqi shahada, bali ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ami yake ambaye hakutamka shahada, babake Ali radhiyallahu anhu. Muamala yake na Abi Talib ilikuwa ni upi? Kana yuamiluhu bimuamalatin hasana, alikuwa akiamiliana naye kwa muamala ambao kwamba ni mzuri. Hakadha kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunafundishwa baadhi ya aya, tunaachishwa baadhi ya aya? Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika alipotueleza, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hajawakatazeni nyie Mola wenu, hajawaambia msiwafanyie, anil ladhina lam yuqatilukum, Mola wenu hajawakataza musiwafanyie wema wale ambao kwamba sio Waislamu, maadamu lam yuqatilukum, hawajapambana na nyinyi, hawajawanyoshea mkono, hawajawakataza kwenye dini yenu. Na wallahi thumma billahi, ile amani tunayoipata hapa Kenya katika kuifata dini yetu sisi na ile uhuru ambao kwamba tunaoipata sisi katika kuifata dini yetu, kuna baadhi ya nchi za Waarabu hawezi wakakuwa na amani ambayo sisi tunaswali nayo hapa. Wanaswali huku kombora inapita juu yao, na ni nchi za Kiislamu, lakini hawana amani ambayo kwamba tuliokuwa nao sie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka pale sisi tunapoiharibu hiyo amani, inakuwa ni sababu ya kudhalilika na ile hofu ambayo kwamba aliwakanya Imam Ahmad ibn Hanbal wale mafukaha walipotaka kumtokea yule kiongozi wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza sie kufanyiana na wao miamala za kibiashara, miamala za kiwanadamu. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, muwafanyie wema jamaa zako wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa jamaa zako na si Waislamu. An tabarruhum, wafanyieni wema, watuqsitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu.
Hakuna masala ati amekuja Muislamu na asiyekuwa Muislamu kwamba mimi natakiwa nimpende huyu. La, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakujiwa na Myahudi aliyempatia amana yake, anamhanda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nipe amana yangu ya Muhammad. Masahaba wanashangaa, wanatoa upanga, wanataka kumchinja. Anaambia tulieni, ana haki yake ya kupata. Hii ndio uadilifu alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa makhawarij, ndugu zangu Waislamu, wameiharibu jina ya Uislamu, wamedondeshea heshima ya Uislamu. Kuna mtu leo hii anataka kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini kupitia vitimbi ya kikundi hichi cha makhawariji anashindwa kuingia. Hana sababu nyingine, anasema mimi naamini Mungu ni mmoja na Muhammad namuona ni mtume, lakini siwezi nikaingia katika dini ya Kiislamu, manake nimeambiwa nikiingia mamangu lazima nipite na yeye, ndugu zangu lazima niwatende. Dini gani iliyofundisha hivyo? Ndugu zetu wa Da'wa Center hapa wametukujia kila wiki Jumatano wanafanya dawa. Hii wiki wamekuja wamesilimisha watu 10. Wallahu akbar. Kupitia maneno, kupitia upanga, kupitia nini wamesilimisha watu? Kupitia maneno ndio wamesilimisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafaradhishiwa hata kupigana, ni maneno peke yake aliyatumia akawavutia masahaba na kuingia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanasilimu kupitia tabia zao. Hawa makhawarij wamekuja wametuharibia dini. Hawa makhawarij, kwa wale wasiojua, Uthman ibn Affan aliuawa na nani? Na Kharij. Muislamu aliyedai kwamba yeye ni Muislamu akamuua Uthman radhiyallahu anhu. Waliokuja kumuua Ali radhiyallahu anhu na kumtokea Ali radhiyallahu anhu ni makhawariji. Anamwambia Ali, wewe hufanyi uadilifu, kwa nini hujaleta waliomuua Uthman mbele yetu hapa uwawe? Ni makhawariji. Hii ndio tabia ya makhawariji. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na tabia kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na sifa kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, atuonyeshe batil kuwa ni batil tuweze kuiepuka. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu. وبعد، يقول سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الدنيا، اللهم إنا نسألك حسن الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود بما يفعلون على إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.